Mara moja tu tunakaribisha Nadhif, alafu tunamwambia hata yeye aende akae Garissa town atafute kura yake hapo hapa South, sisi tutamtafutia kura zake na tutamletea.
Maskaxiyo aqoon ninka loo miisaye, mawlaheenu sharfo mudano Cabdul, mudano Cabdul, marka hore salaa. Waa mas-uul caaqilo aanu maamuusano, marag waxaan ka nahay reerkan miisaanka weyn, samawaada hal dhammaan wuu mideyn Cabdul.
Wazee, wamama, vijana ambayo wako hapa, viongozi wa geti yetu na sultan na viongozi wa kisiasa wote ambao wako hapa, na wasalimia assalamu alaikum. Kabla nianze, iko wanasiasa MCAs ambayo wako hapa na hawajatambulika, alikuwa nataka niwatambulishe, wasimame wainue mkono. Iko MCA Isa Salah wa Sangailu. Isa Salah. Iko Maslah wa Ijara Ward. Karibuni. Samawadhal, kila wakati nikikuwa na mkutano na mandugu zangu wa jamii ya Samawadhal huwa niko na furaha mingi sana. Tulipoanza safari yetu tulisema ile kitu ya muhimu kwetu ni umoja ya familia ya Samawadhal, na kwa sababu tulisema umoja wetu ndo nguvu yetu. Wakati mtu anaanza safari akiwa na gari yake, anahakikisha ya kwamba miguu za gari ziko sawa, gari iko na mafuta, oil iko sawa. Na ndio tuliposema tunataka umoja ya Samawadhal, tulikuwa tunapima nguvu ya maji ambayo iko kwa familia ya Samawadhal. Na leo naweza kusema kweli Samawadhal wakitaka kuwa watu moja inawezekana. Tumeonesha umoja wetu. Unajua, iko daktari mwingine alikuwa mashuhuri, alivunja kidole yake hii moja ndogo. Huyo daktari alikuwa mtu daktari ambaye anafanya operation kwa vile anatumia vidole zake. Alikuwa na wasiwasi hii kidole ndogo, sorry, hakuvunja hii ndogo, alivunja hii gumba. Alikuwa na wasiwasi hii kidole yake isipoweza kupona haraka hataweza kufanya operation. Alienda kuona madaktari wa mfupa. Daktari wa mfupa akamwambia itachukua muda kupona, lakini kama wasiwasi yako ni kufanya kazi, daktari huyo alimwambia anza kuzoesha hizi vidole zingine. Alipokuwa akifanya mazoezi na hizi vidole zingine, alikuja kujua ya kwamba hii kidole ndogo kama haifanyi kazi hauwezi kufunga ngumi ya nguvu. Hata wewe ukijaribu kufunga ngumi na hii kidole ndogo nje, haiwezi, haina nguvu. Lakini vidole nne, hii ndogo ambaye watu wanadharau, ndio inafunga ngumi ikakuwa na nguvu. Na kwa sababu hiyo ndo nimesema sisi kama family zote za Samawadhal hatuwezi kuacha hata family moja nje. Lazima tukue wote Ndo ngumi yetu ikuwe na nguvu. Niko na furaha sana na mimi nawapenda sana, na mimi sisi vile tulifunzwa na mzee Alau Rahma ni kwamba ile damu inatembea kwa mwili yetu ni damu ya Samawadha. Mimi wakati yoyote nikijikata mahali damu imwagike, nasema leo damu ya Samawadha limemwagika, si damu yangu. Na hivyo ndio nataka sote tushikane. Jukumu yetu ya leo kuwa hapa, tutakuwa na mgeni Nadhif Jama anakuja kesho. Tulikuwa tunataka mujitokeze kwa wingi tumkaribishe mgeni Nadhif. Unajua, nilikutana na wazee Aulian wakiwa na geti yao na sultan wao, na iko kitu moja ambayo waliniambia, Abdul, wewe kama senator hata huna haja ya kuenda Lagdera ama Dadaab ama Liboi kutafuta kura. Sisi kama wazee, waliniambia, sisi kama wazee tunakuhakikishia tutakufanyia kampeni na hizo kura zote ni zako. Kama wao wanatufanyia fadhila kubwa kama hiyo, na sisi pia lazima tukuwe na ihsani, tuwarudishie ihsani kwa kuwakaribisha. Mara moja tu tunakaribisha Nadhif, alafu tunamwambia hata yeye aende akae Garissa town atafute kura yake hapo hapa South, sisi tutamtafutia kura zake na tutamletea. Ni muhimu sana. Kwa hivyo mandugu zangu, nawaomba kesho tujitokeze kwa wengi, tumkaribishe. Tutapata nafasi tutaongea na yeye, tutapata nafasi tutaongea na yeye, tutakaa chini, atatueleza mipango zake, lakini lazima tumhakikishie ya kwamba kura ya Samawadha na ya South yote ni ya Nadhif Jama for governor. Na ile ya juu kabisa, si mnajua Raila Amolo Odinga. Unajua kule Nairobi watu kila saa wananiuliza, wewe uliingia senator unopposed, kwa nini huingii governor ya Garissa? Mimi sasa nasema, nikawajibu siku moja nikawaambia, kwani nyinyi mnaona sisi tunatosha tu governor? Sisi tunataka kwenda president in the future.